Naitwa Dr. Bakari George, ni mkuu wa taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru. Leo tumeandaa bonanza la michezo, lakini nia ya kuandaa bonanza hili la michezo ya kwanza ni kuwakaribisha wanafunzi wetu wa mwaka wa kwanza. Kama ambavyo mnafahamu, sasa hivi vyuo vimefunguliwa na taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru kwa mwaka huu imepokea wanafunzi zaidi ya 1000 kwenye kampasi yake kuu. Kwa hiyo wanafunzi wamesharipoti na tumedhani tuanze kwa upande wa michezo, na mechi ambazo zimeandaliwa leo ni mechi kati ya washabiki wa Simba na Yanga upande wa wanafunzi. Mgeni wa heshima kwenye bonanza hili ni ndugu Edo Kumwembe. Yeye ni mchambuzi wa michezo, ni mwandishi wa habari wa michezo, lakini vile vile ni mtangazaji pale Wasafi FM. Na tumemleta kwa sababu mbili. Ya kwanza kutia hamasa ili kunogesha bonanza lenyewe. Huyu ni mtu ambaye vijana wengi wanamwangalia kama mfano, lakini ni vijana ambao watu wengi wanamfuatilia, watu wengi wanataka kukutana naye. Kwa tumemleta kama hamasa. Lakini la pili tumemleta kwa maana sasa kuwasaidia vijana wengine, na baadaye atapata fursa ya kuzungumza na vijana ili aweze kuwaambia yeye ameweza kufanyaje na kupita pita na kupenya mpaka kufikia hapo hapo alipo. Kwa sababu kama umesema vizuri kwamba sisi ni taasisi ya maendeleo ya jamii Tengeru, lakini tunafundisha maendeleo ya jamii, na maendeleo ya jamii ni almost everything including na michezo, na tunaamini ya kwamba wanafunzi wetu wanaweza waka excel kwenye maendeleo ya jamii, wanaweza waka excel kwenye michezo. Sisi tunachotakiwa tu kufanya ni kuwajengea mazingira sahihi, mazingira shawishi ili waweze kuvutika na kufanya hivyo. Na mojawapo kufanya hivyo ni kuwaletea watu ambao wanawaangalia kama mfano, kama kioo.
Kule nilikuwa naangalia football, kuna watu wana talent sana, na nataka nimwambie Dr. Beka asije akashangaa, kuna top players nje na hata ndani ambao baadaye walikuja kuibiwa kutoka kwenye chuo chake au kwenye profession zao na kuambia hiyo utaitumikia baadaye baada ya kumaliza career yako. Tuna wachezaji kutoka Uganda, kutoka Kenya na baadhi ya Watanzania na nchi mbalimbali ambao wamegraduate kabisa. Kwa mfano Thadeo Lwanga, wote mnajua kwamba ni engineer. Kwa hiyo Dr. Beka anaweza akaa na wanafunzi wake akiwa anaelekeza na wakagraduate vizuri, akashangaa baadaye wameibukia kwenye sports wakiwa kama wachezaji, wakiwa kama walimu, wakiwa katika namna tofauti sana. Kwa hiyo hilo nampa tahadhari na alielewe lote litakuwa kwenye maendeleo ya jamii, sio tu kwa kile ambacho amewafundisha yeye darasani. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza hilo lazima nimwambie, na ni kitu ambacho kimenimpress kuwa hapa kujaribu kuangalia extraordinary talents, lakini vile vile kuangalia how active. Mimi ni mara yangu ya kwanza kufika Tengeru, how active hawa watu wapo, kwa maana ya kwamba ni wanafunzi, lakini vile vile katika fani nyingine ziko vipi. Labda nyinyi kutokana na wakati mwingine labda umri wenu, siku hizi tuna tatizo moja kubwa sana si kwenye sports, tumevuna sana watu ambao tumewatoa mtaani, lakini zamani wakina Leodegar Chilla Tenga na wengine wakina Molusako marehemu walikuwa wanatoka kama hivi, alafu anakwenda anacheza Simba, anarudi anafanya hivyo. Kwa hiyo baadaye anajikuta anatumikia jamii kwenye mambo mawili, na baadaye kwa sababu sports ni kitu cha muda mfupi, anarudi kule kwa Dr. Beka ambako alikuwa anaelekeza. Kwa hiyo mimi I'm very happy katika kuwa hapa na furaha kujiunga na Wanatengeru katika hii event ambayo kwangu mimi imekuwa kubwa kuliko ambavyo nilikuwa nafikiria.
Naitwa Elfadhili Mpehongwa, mhadhiri wa Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru na mratibu wa michezo wa taasisi. Sisi tunapenda michezo kama Taasisi ya Maendeleo ya Jamii Tengeru kwa sababu tunaamini kwamba mwanafunzi ukiachilia mbali kwamba anasomea fani yake, lakini anakuja na kipaji chake. Tunawalinda wanafunzi wenye vipaji na kuwalea. Tunaona watu wenye vipaji vya muziki, kuna watu wenye vipaji vya mpira wa miguu, mpira wa pete, netball, riadha. Hivi vyote vina umuhimu katika maendeleo ya taaluma. Kwa tunachokiangalia ni nini? Pamoja na kwamba mtu amepata taaluma yake ya maendeleo ya jamii, je, nje ya taaluma yake kipaji chake kinawezaje kikamsaidia kurahisisha maisha yake? Maana unakuta mtu akishakuwa amefanya michezo kwa miaka labda 30, baadaye anaona nguvu imepungua, anaendelea na profession yake aliyojifunza darasani. Lakini kipindi hiki anaweza akamaliza shule, amemaliza degree yake, amemaliza cheti chake cha maendeleo ya jamii, masuala ya miradi na masuala ya jinsia, lakini bado ana kipaji. Kwa hiyo akienda mtaani anakuwa na option mbili. Moja, ana kipaji, anaimba, anachora, ama anacheza mpira wa miguu, anacheza mpira wa pete, lakini juu yake ana degree ya maendeleo ya jamii, jinsia au upangaji wa miradi. Hivi vyote vinaweza vikamfanya akawa na maisha mazuri zaidi.